Subscribe ili upate habari kutoka Rick Media kama mimi.
Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakizingatia sana pale wanapotaka kuachia kazi zao ni kuangalia ni kitu gani ambacho kina trend by that time. Tunaona wasanii wengi sana wanakuwa makini kuona kwamba kwa sasa hivi kina trend kitu gani, nikiachia ngoma yangu, je, watu wataipokea? Je, jamii kwa sasa hivi inasikiliza kitu gani? Hayo ni moja kati ya maswali ambayo ni muhimu sana ambayo kila msanii huwa anajiuliza kwa muda huo. Ikumbuke kwamba siku ya jana tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2018 Harmonize alipromise kwamba anaweza kuachia video ya wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Kwangwaru ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Na hata Diamond Platnumz pia aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwataka mashabiki kuweza kufikisha at least comment 10,000 ili mradi tu aweze kuachia video hiyo, lakini tunaona kwamba Diamond Platnumz hakuweza kufanya hivyo akiwa kama CEO wa WCB. Unajua ni kwa nini siku ya jana Harmonize hakuweza kuachia video yake hiyo mpya? Hii inatokana na kitu ambacho kilikuwa kina trend sana siku ya jana, na hata leo hii ni kitu ambacho kimekuwa kina trend sana kwenye social media. Jamii kwa sasa hivi, haswa target ya watu ambao WCB wanao, haswa ni vijana, wanafuatilia sana issue ya Billnass pamoja na Nandy. So kitu kama hichi, msanii ambaye anajua nini maana ya biashara hawezi kuachia ngoma katika siku ya leo kwa sababu anajua, au jana, kwa sababu anajua kabisa kwamba kwa sasa hivi jamii inasikiliza sana kuhusiana na sakata hili la Billnass na Nandy baada ya video yao ya faragha ilikuwa imevuja siku ya jana na imesambaa sana katika social media mbalimbali. So unaona kabisa kwamba watu kwa sasa hivi wanadiscuss sana issue nzima ya Billnass pamoja na Nandy. So hata kama ongeza kuachia video yao hiyo ingekosa tension kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa tayari unataka kupokea ile video, lakini bahati mbaya tunaona kwamba video ya Billnass pamoja na Nandy imeweza kuvuja na jamii kwa sasa hivi inapokea zaidi na inadiscuss zaidi swala zima la Billnass pamoja na Nandy. Hiyo ni moja kati ya saikolojia kubwa sana ambao wapo nayo WCB. Ni watu ambao wamekuwa makini sana kwenye kuachia ngoma zao, wanaangalia ni kitu gani ambacho kina trend for that day, au wanaangalia ni kitu gani ambacho kinasogea sana kwa siku hiyo, watu wengi wanasikiliza kitu gani. Wakiona kwamba uwanja uko empty, wao wanatupa dude. Tunaona wanafanya hivyo Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB, wasanii wote wa WCB wao hawaachii ngoma kiholela holela. Ni watu ambao wamekuwa makini sana kuangalia jamii inahitaji kitu gani.